You're looking good tonight.
Asante sana,
Tunafahamu wewe ni MC, huenda tuka expect chochote kutoka kwako. Ukiwa kama MC una neno gani la kuambia ma MC wengine wanaoibuka ibuka hivi sasa mtaani?
wafanye kazi nzuri basi.
Wafanye kazi nzuri. Wewe ni mlezi wa msanii Elizabeth Michael Lulu.
Asante sana.
Kama ulivyomsikia Dr. Cheni ambaye ni mlezi wa mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ambaye amepata. Okay, Snura Mushi, hey, let's have an interview kidogo. Okay, niko na Snura Mushi, mambo vipi?
Safi, mambo.
Watu wakikuona wanawaza majanga majanga tu.
Ni kweli.
Snura, umekuwa ukitoa nyimbo ambazo watu wanatafsiri Snura anaonesha mwili, huenda umbo lake sio la ukweli. Hem, tuambie kwanza.
Sasa hapo kwenye umbo langu sio la ukweli, sijui nitatumia jitihada gani ya kuonyesha mtu, kwa sababu ni kitu cha siri sana. Huwezi kusema kwamba kila mmoja nitamuonyesha hakikisha, ila pia huwezi kumlazimisha mtu ndani ya moyo wake. Kila mmoja ataendelea kuamini anachokiamini, ili mradi kwamba hivyo vitu wanavyozungumzia sijawahi kuvifanya wala sijawahi kuvitumia. Nilivyozaliwa ndivyo nilivyo na ndo niko hivi.
Filamu umeipa nafasi kidogo hivi ikae pembeni. Sasa hivi ni muziki kwa kwenda mbele, na ngoma yako ya mwisho kama sijakosea mpaka hivi sasa wewe na Christian Bella. Kwa nini umeupa muziki asilimia kubwa kuliko filamu ambako tumeanza kukufahamu kwenye Jumba la Dhahabu?
Kwanza kabisa wimbo wangu wa mwisho ambao unatamba sasa hivi ni Vumbi la Mguu baada ya ile Zungusha. Lakini pia mziki umekuwa umenichukulia sana muda. Imekuwa tofauti na kwenye movie kwa sababu kwenye mziki na management ambayo iko makini sana. Imekuwa ikinipa ratiba karibu kila siku kila saa. Najikuta kwenye movie kidogo nakosa ule muda. Lakini kwa sasa nimejaribu kuforce muda wa kuweza kuwa kwenye movie, na ndio maana sasa hivi hata kwenye matukio ya movie unaniona kwa sababu ndo nimerudi. Kwa hiyo watu watarajie kuona kazi yangu mpya.
Snura Mushi, kabla ya kutoa ngoma sasa hivi unazipeleka BASATA kwanza zikaguliwe, maana yasije akawa yale ya chura tena.
Kikweli muda mwingine hadi nikirekodi huwa ninaweza nikapiga simu.
Na usikia huu?
Katibu, hivi hili neno nikiliweka inakuwaje? Hilo halina neno, hilo sio zuri. Nafanya hivyo kwa sababu sitaki tena kuona natengeneza kazi ambayo ikienda kule wanaiblock napata hasara kiukweli. Alafu inakuwa si lengo.
Snura, watu wanapokuambia bado una bifu na Shilole, unaamini katika bifu kwenye mziki?
Hakuna beef bwana.
Wewe una bifu na Shilole?
Sina beef jamani, hadi juzi kwa auntie mimi ndio nimempokelea zawadi.
Ndio.
Ya, hatuna beef na nimempelekea. Hamna shida kabisa.
Asante.
Asante.
Huyo ni Snura Mushi, mwigizaji lakini pia ni msanii wa muziki. Awali nilikuwa na Dr. Cheni ambaye ni mlezi wa Elizabeth Michael Lulu. Ameshindwa kutoa neno lake baada ya Elizabeth Michael Lulu kupata kifungo cha nje siku hiyo ya Jumamosi, na amini siku ya Jumamosi Elizabeth Michael Lulu ndo ambapo tulianza kupata taarifa kwamba anatumikia kifungo cha nje na siku zilizobaki. Kwa manake Lulu alikaa karibia miezi 6 hivi jela, lakini alopita sasa hivi ni Snura Mushi aka mama wa kutimua vumbi. Mimi naitwa Lati Lawty.